Je, unafahamu kwamba ukiwa na saratani katika jicho, hasa saratani ambayo imeshafikia steji ya kufanyika uvimbe, ule uvimbe unaweza ukapasuka na hivyo ukasambaa mpaka kwenye vifundo vya limfu, ukasambaa kupitia damu mpaka sehemu zingine za mwili, katika viungo vingine vya mwili, mfano katika ini, na ukaenda kufanya uvimbe pia katika ini. Na huo uvimbe utakuwa ni uvimbe wa saratani, na hivyo utakuwa na saratani ya ini ambayo imetokana na kusambaa kutoka katika aina nyingine ya saratani. Maana yake utakuwa na saratani mbili. Utakuwa na saratani ya jicho na utakuwa na saratani ya ini ambayo inaitwa metastatic liver cancer, ambayo imesambaa kutoka katika aina nyingine ya saratani, yani kutoka katika jicho, na hivyo imesambaa kutoka kwenye jicho na hivyo imeenda kufanya saratani pia katika ini au katika sehemu nyingine ya mwili, labda katika titi au katika mifupa. Kwa hivyo ndio maana tunasisitiza kupima saratani mapema, hata kabla hujaanza kuona dalili. Hakikisha unafanya check up mara kwa mara ya mwili wako ili kuweza kuigundua mapema. Na saratani ya macho, asilimia kubwa kuona dalili za saratani ya macho zinachelewa sana. Mtu anaweza akawa na saratani ya macho na akakaa nayo kwa muda mrefu bila kufahamu kama tayari ana saratani. Ukiwa unapata vipimo mara kwa mara utaweza kuijua mapema na hivyo ikatibiwa mapema na ikawa ukazuia kitendo cha kusambaa kwenda kusababisha tena saratani sehemu nyingine. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba saratani zilizo nyingi dalili zake zinachelewa. Kupima saratani mapema ni muhimu sana ili kuepusha mambo haya mengine ya kusababisha ukawa na saratani ambayo imesambaa kwa kiasi kikubwa na matibabu yake ikawa sio 100%.